Imam Zainul Abidin anasema katika haki ya jicho, anasema wa amma haqqul basari, ama haki ya jicho, faghadduhu amma la yahillu laka, ni kulifumba jicho kuepukana na yale ambayo si halali yako wewe kuyatazama. Wa tarku ibtidhalihi illa limaudhi'i ibratin, lakini na kuacha kutazama tazama kila mahala, yani unatazama tazama kila kitu, wewe ni mtu wa kuangalia tu. La, tazama kitu ambacho ni halali wewe kutazama, kinafaa kutazamwa, lakini vile vile tazama jambo ambalo lina ibra, lina mazingatio ndani yake, jambo ambalo lina faida ukilitazama, lina mazingatio ndani yake, jambo ambalo ukilitazama tu pengine likakupa mazingatio fulani, pengine likakupa utulivu fulani wa nafsi, lakini jambo hilo liwe ni jambo ambalo linafaa, liwe ni jambo ambalo ukilitazama basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia, kwa sababu kutazama, kuangalia ni moja ya mlango ambao unachukua kile ulichokitazama na kukipeleka katika nafsi yako. Kwa hiyo yawezekana ukatazama jambo likaathiri moyo wako, athari ambayo pengine yawezekana ikawa ni nzuri kutokana na kile ambacho umekitazama, au athari yake ikawa ni mbaya kutokana na jambo ambalo ulilitazama ni baya. Kwa hiyo ama haki ya jicho lako ni kulifumba, ni kulifunika, ni kulifunga, kutotazama yale ambayo siyo halali yako, bali kutazama mambo ambayo ni halali, yana mazingatio ndani yake, insha Allahu taala. Walhamdulillahi rabbil alamin.